Bwana, kwa jina la Yesu, tenda jambo kwenye ibada hii, tenda jambo, nitambue tuna mawazo ya Mungu shetani, tunatambua neno lako linakwenda kupangua, linakwenda kutenganisha, linakwenda kutenganisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niwe neno lenye nguvu, tunaomba e Bwana, ushushe neno, ushushe neno kutoka kwenye madhabahu.
Uzima aliyotupa kwa sababu neema yake aliyonipa ya kuwa na afya njema, kwa sababu kuna wengine ambao walitamani kuyaona kila kitu na uumbaji wa Mungu hawapo, wengine ni wagonjwa, lakini mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wiki nzima amenilinda na kunitunza, namtukuza Mungu wangu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Basi tunaingia katika darasa letu la Jumapili, tunaenda kujifunza neno la Mungu ambalo linasema mambo yanayoharibu utaratibu wa Mungu kwa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Acha niombe. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, nina kila sababu ya kusema asante kwa sababu umetupa siku nyingine, siku ya baraka, siku ya furaha ambayo Baba, hii ni siku ambayo Mungu unakwenda kuzungumza nasi asubuhi ya leo kupitia darasa hili. Roho Mtakatifu, nenda kahusike mwenyewe kuwa mwalimu na kiongozi mzuri katika kuwaelewesha watu na kuwaelimisha. Mungu, tunakwenda kujifunza kwamba ziko sababu ambazo zinaharibu utaratibu wako e Bwana, maana Mungu wewe ni wa utaratibu, hakuna ambacho Mungu hukifanya kwa utaratibu. Nakushukuru kwa sababu wewe Mungu utakwenda kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Ni katika jina lako Yesu Kristo namweka kila mmoja aliyoko mahali hapa katika jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Tunakwenda kujifunza au kujikumbusha au kukumbushana mambo yanayoharibu utaratibu wa Mungu. Mungu ni wa utaratibu. Amina.
Amen.
Sasa kila jambo ameliweka kwa utaratibu. Utaratibu ni mpango mzuri ambao unaweza kufanya kitu kikaenda vizuri. Ni kanuni. Sasa kuna mambo sasa yanaharibu ule utaratibu wa Mungu ambao ameweka. Yamkini Mungu ana utaratibu wake mzuri kabisa tangia mwanzo, tangia uumbaji. Ana utaratibu mzuri, ameweka utaratibu wa maisha yangu, ya maisha yako, ameweka utaratibu wa mimi kubarikiwa, utaratibu wa mimi kuona furaha. Kuna taratibu nyingi ambazo kama mzazi ameziweka kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Hata wewe leo unao utaratibu kwenye nyumba yako, unao utaratibu ulioweka kwa ajili ya watoto wako, unao utaratibu umeweka kwa ajili ya familia yako, unao utaratibu ambao umeweka kwa ajili ya mipango yako ya baadaye. Hata Mungu wa mbinguni anao utaratibu aliouweka toka kuumbwa misingi ya dunia, toka kumuumba mwanadamu, ameweka utaratibu ambao ni mzuri, utakaomuongoza, utakaomfanikisha huyu mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utangulizi wangu unasema kwamba kila Mkristo anatakiwa kupima njia yake mwenyewe. Kila Mkristo, ili utaratibu wa Mungu uende vizuri, hakikisha wewe unaipima njia zako wewe mwenyewe. Jipime njia zako, zinaweza kuendana na utaratibu wa Mungu, zinaweza kulinda ule utaratibu wa Mungu na kufanikiwa. Mithali 14:12, naomba mtu ambaye anasoma vizuri alisomee.
Mithali 14:12. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anatuambia kwamba kila mwanadamu apime njia yake. Neno la Mungu linatuagiza kwamba iko njia inaonekana kwamba ni nzuri, lakini mwisho wake sio mzuri. Kwa hiyo unatakiwa kujiangalia wewe, hiyo njia unayopitia, hayo maisha unayoishi yana uwezo wa kukufikisha mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Yana uwezo wa kukaa, ya kufanya wewe ukae na Mungu vizuri. Yana uwezo wa kufanya utaratibu wa Mungu usivurugike, kwa sababu unajua mtu akipanga utaratibu kama ule utaratibu haufuati, lile kusudi linavurugika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango mzuri na maisha ya mwanadamu. Mungu alipanga Kwa maisha yetu sisi. Sasa ni kila mmoja ajiangalie hiyo njia yako, hayo maisha unayoishi yanaweza kukufikisha mahali pazuri. Ni wewe mwenyewe, majibu unayo wewe mwenyewe, kutokana na tabia yako na mwenendo wako wewe mwenyewe, ndio utapata jibu sahihi kwamba maisha haya yanaweza kufanya mimi nikae na Yesu. Haleluya!
Amina.
Maisha haya yatanifanya mimi niende mbinguni.
Amina.
Maisha haya yatanifanya mimi nikae na Bwana Yesu kule mbinguni. Ni wewe mwenyewe, wala sio mwingine. Uthibitisho wa maisha yako unayo wewe mwenyewe. Uhakika wa kufika mbinguni unao wewe kutokana na njia zako. Haleluya!
Amen.
Sio mtu mwingine atakayekwambia wewe utafika mbinguni. Wewe bwana, wewe ni mlokole vizuri, wewe bwana umekaa vizuri. Hapana, kukaa kwangu vizuri au vibaya najua mimi.
Yes. Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni mimi mwenyewe, kwa sababu shahidi wa maisha yangu ni mimi.
Yes.
Haleluya! Mwanadamu mwingine hawezi kujua mimi nikoje. Kwa hiyo lazima kila mmoja aangalie njia zake zikoje na Mungu. Maisha yako yanaweza wewe kweli Yesu akirudi uondoke?
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio kanuni ya kwanza. Hakikisha. Kwa hiyo hiyo ni utangulizi wangu. Kanuni ya kwanza ambayo inavuruga utaratibu wa Mungu ni dhambi. Dhambi ndio imeharibu utaratibu wote, au ndio inaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Kabla ya anguko, mwanadamu alikuwa ana ukaribu mzuri, alikuwa na mahusiano mazuri kabisa, kwa sababu Mungu alikuwa anaenda bustanini, anaongea na Adamu, anaongea na Eva. Haleluya.
Amina.
Kila mara walikuwa wana mahusiano ya karibu. Mungu alikuwa anashuka akiongea nao, akijua anapitia wapi, wakifurahi kama mtu na rafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio huo ulikuwa utaratibu wa Mungu kwamba hakai muda bila kuja kuwaona bustanini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo alijijengea utaratibu wake na hawa wanadamu wa kwanza. Walijengea urafiki wa karibu. Walikuwa Adamu na Eva walikuwa wakiongea na Mungu uso kwa uso. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo huo ndio utaratibu kwamba Mungu lazima, ndio maana kusema kabla ya jua kupunga Mungu alienda. Alienda kufanya nini? Alienda ili aweze kuzungumza na marafiki zake na watu wake aliyowaweka katika bustani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Sijui unanielewa. Hiyo ni kabla. Mahusiano ya Adam na Eva yalikuwa mazuri. Utaratibu ulikuwa mzuri kwa sababu Mungu alimwamini Adam, akammilikisha kila kitu alichokiona. Mungu atukuzwe sana.
Amina.
Lakini baada ya dhambi mambo yakabadilika. Haleluya.
Amina.
Baada ya dhambi utaratibu ukabadilika. Ndio maana nikasema kwamba kitu cha kwanza ambacho kinaharibu utaratibu wa Mungu ni dhambi. Mwanadamu unapotenda dhambi, hata kama Mungu aliahidi kitu fulani, hawezi kufanya tena.
Amina.
Yale makubaliano yanabadilika, yanafutika kwa sababu tayari kuna matengano.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawasawa na mzazi unapokuwa na watoto, kuna mtoto ambaye atakuwa tofauti na wenzake. Yule utaangalia jicho lako utakuwa unamtazama pale. Unajua huyu bwana hata nikiondoka hili boma litaendelea, mambo yataendelea.
Amina.
Kwa hiyo kuna ukaribu fulani hivi na mazungumzo fulani ili kumweka sawa, si ndio jamani?
Amina.
Lakini anapokengeuka yale malengo na yeye huwa yanabadilika, huwezi kumwamini tena. Hata mwana mpotevu alikuwa mtoto mwema katika familia yake, lakini alipokuwa kengeuka alienda mbali, aliiacha familia yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utaratibu wa kuwa mtoto mwema ukabadilika. Kwa hiyo hata dhambi inaweza kuharibu utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya dhambi mambo yalibadilika, kukawa kuna uadui, kwa sababu kabla ya dhambi, kama nilivyosema kwamba Mungu alimpa Adamu mamlaka ya vitu vilivyo ndani ya bustani. Alikuwa wanyama walikuwa wakiongea vizuri, yaani yeye kumshika simba, simba hana shida na Adamu.
Haleluya.
Amina.
Chui hana shida na Adamu. Yaani Adamu alikuwa vitu vyote ni kama rafiki zake. Lakini baada ya anguko kukawa na uadui kati ya Adamu na wanyama. Lakini hao wanyama unaoona Mungu aliwaumba kama rafiki zetu, hawakuwa na shida. Shida imetokea baada ya anguko. Kila mmoja akamwona mwenzake mnyama, kila mmoja akamwona mwenzake adui. Ndio maana pale katika laana anasema wewe nyoka utamgonga kichwa, ukimwahi wewe utamponda kichwa, ukimwahi utampiga kisigino. Sasa pale ni uadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusome hapa Waamuzi 16 mstari wa 19 mpaka 20.
Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake.
Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele katika kichwa chake.
Akaanza kumsumbua,
Akaanza kumsumbua,
nguvu zake zikamtoka.
nguvu zake zikamtoka.
Kisha akasema,
Kisha akasema,
Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine
Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitaenda nje kama siku nyingine
na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu tunasoma habari ya Samsoni. Samsoni alikuwa mnaziri wa Mungu, alikuwa na agano na Mungu. Utaratibu wao ni kwamba nywele za kichwa chake zisiguswe. Yaani ile nguvu ya Mungu, Mungu aliijenga kwenye kanuni kwamba kanuni ambayo Samsoni itakulinda, itakusaidia nguvu zako au mahusiano yangu mimi na wewe ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mama yake ukisoma huku Mwanzo, mama yake alikuwa tasa, lakini akaambiwa wewe mama, alikuwa anaitwa Manoa. Mama Samsoni alikuwa anaitwa Manoa. Sasa akasema hivi, nani utazaa mtoto lakini usilewe kwa mvinyo. Haleluya. Usifanye dhambi yoyote kwa sababu mtoto unayembeba sio kawaida, na kusudi naye. Lakini baada, unaona kabisa baada ya dhambi ya Samsoni kuanguka kwenye dhambi, kutoa ile siri, mahusiano yake na Mungu yakaisha. Ule utaratibu wake aliopangiwa na Mungu, Mungu akafanya nini? Akamwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifunza nini katika utaratibu? Yaani kila mwanadamu kuna utaratibu aliyowekewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hasa sisi tuliookoka pia, unapookoka kuna utaratibu fulani Mungu ameweka ndani mwako kuilinda hiyo huduma yako, kulinda maisha yako ya rohoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ule utaratibu unapovurugwa, kwa hiyo Mungu hayupo tena na wewe. Kwa hiyo kwa nini nikwambie hivi? Jilinde sana, usivunje mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Utaratibu utamalizika. Siku ile Samsoni na Mungu wakaachana. Haleluya.
Amina.
Ile nguvu ambayo alikuwa ameiachia kwa Samsoni ikaondoka. Hata hivi leo inawezekana Mungu amekupa huduma. Haleluya.
Amen.
Ili huduma yako ikue, linda sana mahusiano yako na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu anavyokuelekeza, acha kugombana na Mungu. Samsoni amepata hasara kwa sababu ya kuvunja lile agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafundisha mambo yanayoharibu utaratibu. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi leo Mungu amewaacha au mahusiano na Mungu yameisha kwa sababu ya dhambi. Na dhambi usije ukapima kama wenzetu wanavyopima, sema kuna mizani. Jamani, dhambi haina mizani. Biblia inasema hakuna dhambi kubwa na ndogo.
Amina.
Biblia akasema kwamba hata mtu anayemfiolea mwenzake anastahili kuhukumiwa. Vile kumsunya tu. Hebu niambie, sikumsunya usiona kama hata tuwetu umeniuzi wewe. Kumbe pale unatenda sana. Wazazi tunatumia hiyo nafasi. Pumbavu wewe. Jinga wewe. Mwanamke wewe, Mwanamume wewe. Sasa kumbe sisi wenyewe Hatujui tuna kuondoa yale mahusiano yetu na Mungu kwa vitu vidogodogo.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Hivi vitu vidogodogo vinatufanya sisi mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo Samsoni aliona kwamba aliponyolewa zile nywele akasema, bado nina nguvu, ngoja niamke, mtanikoma leo. Nawakomesha. Kumbe hajui Mungu amemwacha. Kuna watu leo wanatembea wako makanisani hawajui kumbe Mungu amewaacha. Haleluya! Ndio maana nikasema kwamba angalia, chunguza njia zako. Je, tabia yako na mwenendo wako uko sawasawa na vile Mungu anavyotaka? Usije ukawa kama Samsoni, unaamka kumbe tayari hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la leo tuko nyakati za mwisho. Hebu tujiangalie. Angalia njia zako. Asema hizi njia mtu anaweza kuwa sawa, ni nzuri. Wala ukajidhania kwamba mimi niko sawa, lakini je, usawa wako pima. Jipime mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo hapa Samsoni alipata hasara. Kwa kuokoa muda tunaona Sauli, ukisoma Samueli wa kwanza 15:16, alichaguliwa kwa vishindo, alichaguliwa kwa ufunuo Samson nani huyu Sauli, lakini alipoharibu na Mungu, Mungu akamwacha. Haleluya. Hata wewe leo Mungu hashindi kukuacha pale unapoenda kinyume. Mungu hashindi kukuacha. Kama aliwaacha manabii wake, watu ambao waliwapenda, aliwachagua vizuri, kwani wewe ni nani? Anaweza kukuacha vile vile. Jilinde sana katika mahusiano yako na Mungu. Haleluya. Isaya 1:20. Isaya 1:20.
Isaya 1:20. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Bwana Yesu asifiwe. Ukasema kwamba bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana. Ukaidi. Mungu anaweza akasema na wewe akakuelekeza kitu fulani, lakini wanadamu tumekuwa nini? Wakaidi. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tukikaidi, tukikataa maagizo ya Mungu, atatuangamiza, atatuhukumu, tutapotelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako asubuhi ya leo ni asubuhi ya baraka. Mungu ananena na wewe. Mungu ananena na mimi. Angalia njia zako zikoje. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 5:29.
Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine unaweza kusimama we mwenyewe. Petro walikatazwa wasihubiri injili ya kweli. Wakasema msihubiri mambo ya mtu huyu, acheni kutuingizia dini nyingine. Lakini Petro na wenzake wakasema hapana, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Hapa duniani kuna vivutio vingi, kuna mambo mengi sana yanavutia, lakini kwa kumtii Mungu tu tunaweza kuacha.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani kuna maisha ambayo hayakufikishi mbali. Wewe mwenyewe kabisa hayakufikishi mbali. Yanakutenga na uso. Lakini kina Petro hakutaka kudanganywa wala kuzuiwa kitu chochote kwa ajili ya Mungu. Na wewe usikubali shetani akuzuie, shetani akuwekee mipaka yako na Mungu. Mtii Mungu utafanikiwa.
Amen.
Wakasema imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Kuna watu ambao wanakosa kumwangalia Mungu, wanamwangalia mwanadamu.
Amina.
Mwanadamu hana mbingu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Mungu anachokuambia ni nini. Sikiliza Mungu anachokuelekeza. Hakuna mwanadamu anayejua mwisho wako. Huyo mwanadamu atapita, atakufa kama wewe. Lakini Mungu ndiye mwenye tamko la mwisho juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwanadamu hana tamko. Mungu ndiye mwenye tamko. Mungu ndiye anayekujua wewe Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie mchungaji Furaha, sina mbingu yako. Haleluya. Haleluya, sina mbingu yako. Angalia Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapojifunza ni Mungu huyu anaongea na wewe. Usiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa duniani watu tunaangalia huyu, wewe unaangalia mwanadamu. Ukiangalia mwanadamu utapotea. Mwanadamu ni dhambi. Mwanadamu ni shetani kwa sababu amevaa mwili wa shetani.
Amina.
Sasa ukiniangalia mimi siku naanguka na wewe uanguke. Na mimi ni mwanadamu, si ndio jamani? Nimeuvaa mwili, natenda dhambi. Haleluya. Uchungaji sio kwamba sitendi dhambi, ni mwanadamu, nina mwili, naweza nikakosea wakati wowote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu hakosei.
Amina.
Bwana asifiwe. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Haleluya. Sisemi kwamba tusiheshimu. Kuna kanuni za kuheshimu wakubwa, kuna kanuni ya kuheshimu viongozi, sawa. Lakini katika mahusiano yako na Mungu, simama wewe mwenyewe.
Amina.
Haleluya. Jambo la pili kinachovuruga utaratibu wa Mungu ni tamaduni zetu. Haleluya. Tamaduni zetu. Tuliookoka sisi hatumo tena kwenye kufuata mila na desturi, tunaongozwa na Mungu. Tamaduni. Haleluya. Watu wameokoka lakini bado wana ile mifumo ya kikabila, wana ile mifumo ya kifamilia, wanaongozwa na mifumo, hawaongozwi na Mungu. Mimi hapo kwa mfano Msambaa, kuna mifumo yangu ya Kisambaa? Hapana. Unajua tunakosa tu kuitwa Furaha Yesu. Yaani wote tungeitwa Furaha Yesu au Furaha Mungu, si ndio? Kwa sababu ndio baba yetu. Yaani unapookoka umetoka kwenye familia, wewe huko kwenye familia ya ukoo wako tena. Wala hupaswi kufuata hizo taratibu zao. Unapaswa kufuata utaratibu wa Mungu peke yake. Maana yake ndio sahihi. Kwa hiyo tamaduni, mila na desturi zinatubadilishia ule utaratibu wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu kabila yangu inasema hivi na Mungu anasema hivi. Haleluya. Kwa hiyo mimi naacha kufuata utaratibu wa Mungu, nafuata utaratibu wa kibinadamu. Tunapotea, tunavuruga mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano kama Samsoni, taratibu zao za Kiyahudi, usioe mwanamke wa kigeni. Haleluya. Lakini yeye akaambia na wazazi wake, usioe huyu mwanamke atakubadilisha. Yeye akakaidi, akaenda kuoa mwanamke wa kigeni, matokeo yake anamwasi Mungu. Haleluya. Lakini sisi utaratibu zetu ni za kimbingu, za kibibilia, tunapaswa tufuate hizo. Haleluya. Wanaume tupo, hasa nyinyi mliooa, unapooa vunja utaratibu wako kabisa wa kikabila chako, wa ukoo wako. Fuata utaratibu wa Mungu. Hata kama kabila lako umesema hivi, mwanamke akikujeulia mpige makofi mawili, wewe hupigi makofi mawili. Wewe unatakiwa kumwelewesha. Haleluya. Kuna mifumo. Kuna mifumo, mwanamume hachoti maji, mwanamume kila kitu mpaka shuka yani yeye kanyoka tu hapa anafunika shuka. Mimi ni mwanamume, nikisema nimesema. Nani kasema? Mwanamume ni Yesu, piga makofi. Haleluya. Achana hizo habari. Mimi mwanamume mimi, nikufulie wewe, nikuoshe vyombo wewe. Lakini Yesu hayuko hivyo. Haleluya. Haleluya. Huo ni utaratibu mbaya. Mila na utaratibu wa kibinadamu unavuruga mpango wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukifuata tamaduni zetu zinatutoa katika mahusiano ya Mungu. Tamaduni za kibinadamu ni dhambi. Ni uovu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wengine akasema mwanamke nimpigie magoti. Iki lazima upige magoti. Kama umekosa pigie magoti kwani dhambi? Haleluya. Wala unataka kuwa mwanamume mzuri, mwenye sifa, lakini magoti ikiwezekana bwana. Ikiwezekana piga magoti. Mzee, ukiona yeye kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya mapenzi piga magoti. Utabaki kuwa baba. Haleluya. Haleluya. Na sisi wanawake kwa utaratibu wa kimifumofumo. Haleluya. Tunaambiwa kuna wengine kama mimi mafiga matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu hakuna mafiga matatu. Kwa Yesu ni mwanamume mmoja. Haleluya. Haleluya. Hakuna mafiga matatu. Kama kabila lako ni mafiga matatu, mafiga matatu yaache huko. Huko kwenye ukoo wa Yesu. Mume mmoja, mke mmoja. Haleluya.
Wa Mungu. Watu hawasimami vizuri kwa tamaduni tu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kina mama, haleluya. Zile taratibu zetu wa mama wanandoa, mnanipata, taratibu zetu zile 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 zile. Haleluya.
Amen.
Message send zile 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 zile. Mnanipata? Zile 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 zile. Za kibinadamu. Unaachana hizo habari, hayo ni maagano. Achana kuwa mapepo kabisa.
Amina.
Haleluya, unanipata? Lazima kabisa ukiolewa unaletewa kabisa hizi. Unatoa mimi na Yesu. Hizi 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 hazipo. Hapa pana Yesu. Haleluya. Kwa Yesu mambo yananoga bila hata hizi hizi hizi. Haleluya, mambo yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifundishwe na vitu vya ajabu ajabu.
Amina.
Unavishwa mapepo. Haleluya. Tena kama umevishwa kabue.
Amina.
Kabue.
Amen.
Haleluya. Vua kabisa. Choma moto.
Yes.
Message sent. Haleluya.
Amina.
Ina mama oye.
Oye.
Kwa hiyo tamaduni zinazuia utaratibu wa kimungu. Zinakufanya wewe uwe kinyume na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jambo la tatu, mitazamo pia inavuruga utaratibu. Kile unachokiona kuwa ni kipaumbele kwako, kile unachoona kinafaa kuliko Mungu, kinachoweza kuharibu utaratibu wako na Mungu. Mtazamo, unaona nini? Kuna mitazamo mingine ni ya kipepo. Haleluya. Mitazamo. Ukiwa na mtazamo hasi sio wa Mungu. Haleluya. Uwe na mitazamo chanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mitazamo. Kile ambacho unakiona kwako. Kuna mwingine yani yeye humuondoe hata ukimfundisha. Ana mtazamo peke yake. Ameamini hicho kwamba ndio Mungu wake. Hicho ambacho yani humgando hata ukimwambia Bwana hiki hakifai, lakini mtazamo wako umeona pale kwamba kinafaa. Unaharibu. Haleluya.
Amina.
Mtazamo wa Mungu haubadiliki, lakini mtazamo wa kibinadamu lazima ubadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu peke yake ndio haubadiliki. Anachokiona Mungu ni sahihi kuliko unachokiona wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anachokiona Mungu kinafaa kuliko unachokiona wewe. Kwa hiyo unapotakiwa kubadilisha mtazamo wa hicho kama hakifai, unatakiwa ubadilike ukiache.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atukuzwe sana. Kwa hiyo mitazamo inaharibu utaratibu wa Mungu.
Amina.
Haleluya. Kila mtazamo wa mtu unatakiwa kujengwa kwenye mtazamo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ninachokiona mimi, lazima na Mungu naye akione. Haleluya. Kile ninachokipenda mimi kiwe sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kinyume. Mungu atusaidie sana. Kile unachoona ni kipaumbele kwako kuliko Mungu, ndio mtazamo wako. Unaona hiki. Mwingine anaona mtoto, mwingine anaona mume, mwingine anaona kazi, ndio kipaumbele chake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kwa Mungu, Mungu wala hajali hiyo vitu, hajali mwingine mali, gari lake. Hayuko lazi achelewe kabisa, lakini anaosha gari. Haleluya. Anaona gari yake ndio kipaumbele chake. Anaona watoto ndio kipaumbele, lakini kwenye Biblia watoto ni zawadi, kila kitu hapa ni zawadi. Na wala hivyo alivyokupa Mungu sio vya kwako wewe. Nashangaa unavikumbatia. Kila kitu ulicho nacho ni mali ya Bwana. Umeazimwa na Bwana. Haleluya. Unatakiwa kutumia kwa utukufu wa Mungu. Ndio maana hata Paulo kwa Korinto, ile Wakorinto ile ni 10:31 amesema chochote mfanyacho ama mtendacho kimtukuze nani? Mungu. Kwa hiyo mtazamo wako unaona nini? Unaona nini? 10:31. Hebu tusome Yeremia, itatusaidia kidogo. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 12. Yeremia.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu.
Unaona, Mungu anamwambia, yani alitaka kuona mtazamo wa Yeremia uko wapi. Kumbe Mungu asingeweza kutimiza jambo lolote kwa Yeremia, lazima aangalie mtazamo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana mimi kuna kitu naona kwako kizuri, lakini wewe usione. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama wewe huoni, siwezi kukuambia chochote. Siwezi kusema, lazima kwanza nitoe ule mtazamo wako ndio nikuhusishe ule mtazamo ambao ni wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio ambao hali inayotesa kanisa. Ndani ya kanisa kila mtu ana mitazamo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana wewe umeokoka kwa sababu hukuokoka kwa sababu ya kwenda mbinguni. Umeokoka kwa sababu ya vitu vya duniani. Kwa hiyo vikikosekana vitaleta shida. Haleluya.
Amina.
Lakini mtazamo wako kwamba kama niwe nacho nisiwe nacho, lazima Yesu ni Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Havinisumbui.
Yes.
Wala haviwezi kunikwamisha mimi na mahusiano yangu na Mungu.
Amina.
Huo ni mtazamo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtazamo wa watu wengi ni vitu. Akikosa kitu hapa umuoni kanisani, hata kuomba haombi. Kwa nini usiombe? Haleluya.
Amina.
Umeumbwa kwa ajili ya hivyo. Hivyo ni vya ziada na vipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Visikufanye wewe kuharibu utaratibu wako na Mungu. Kuna watu wameharibu utaratibu na Mungu kwa sababu ya vitu vinavyoonekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo usiharibu mtazamo wako au taratibu yako na Mungu sasa mitazamo.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Mungu alitaka kujua Yeremia anaona nini? Na Mungu alichokuwa anataka Yeremia aone kama anavyoona. Yeremia aone kama anavyoona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Hata wewe leo ona kama Mungu anavyoona.
Amina.
Usione vya kwako, ona kama Mungu anavyoona.
Amina.
Macho yako yaendane na Mungu.
Yes. Amina.
Maamuzi yako yaendane na Mungu.
Amina.
Haleluya. Sio kwa ajili ya mihemko yako. Haleluya. Mimi niko hapa, mimi sina mudi Bwana, leo sina mudi ya kuomba, leo sina mudi ya kwenda kanisani. Una mudi wewe? Haya, Mungu aseme mnataka hiyo pumzi yako.
Yes.
Hiyo mudi yako itaishia wapi? Watu wengine wameweka, jamani, tusiweke vipaumbele kuitwa duniani, tuweke vipaumbele ni Mungu peke yake.
Amina.
Kipaumbele cha kwanza Mungu, mengine ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Tunatakiwa utoe kila kitu kilichochukua nafasi ya Mungu. Unatakiwa, niko kwenye mtazamo. Unatakiwa utoe kila kitu kinachochukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22:1-2.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nikatoka kuambia.
Amen. Mwisho mstari wa pili. Mungu akamjaribu Ibrahimu, akataka kujua moyo wake umejaa nini, moyo wake unaona nini. Haleluya. Si kwa sababu Ibrahimu alitaka kumuua Isaka, sio lengo hilo, kwa sababu alimwahidi mwenyewe. Lengo la hapa kumwambia atoe sadaka ni kuangalia moyo wa Ibrahimu ukoje. Haleluya. Hivi unaelewa? Sio Mungu eti akamuue Isaka, wakati atamuuaje mtu aliyemwambia kwamba yani lazima, yani hata kama umzee nitakupa mtoto ili kwamba amiliki hizi baraka. Haleluya. Anayetoka kwenye viuno vyako. Alafu leo amwambie nakuua. Lakini sababu ya msingi ni kwamba alitaka kuona moyo wa nani? Wa Ibrahimu. Haleluya. Ukoje? Yale mahusiano ya Ibrahimu na Mungu yako vizuri kama mwanzo. Alitaka kumwondoa Isaka kwenye moyo wa Ibrahimu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wala usipoondoa vitu vya kidunia kwenye moyo wako huwezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Lazima kila kitu kisichofaa ondoa. Kuna watu wamebeba hapa, yaani hapo Mwenzetu anawaza, yuko huko barabarani, anaangalia nyumba yake, anaangalia kiwanja chake, anaangalia makorokoro yake na ubaba wake alioacha nyumbani, anaufikiria huko. Ondoa, abaki Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata kama unapita mahali pagumu, ondoa. Mungu ni mzuri kuliko unavyovitaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mungu ni mzuri, kwa hiyo ondoa kila kitu kinachochukua nafasi ya Mungu. Unajua ukimweka Mungu hata kipindi unapitia magumu, huwezi kutetereka, huwezi kuyumba. Haleluya. Wala urafiki wako na Mungu hauwezi kupungua kwa sababu nimelala na njaa, kwa sababu sina kitu, kwa sababu nimepungukiwa na hivi.
Amina.
Bado Yesu ni rafiki mwema, hata kama sina chakula, hata kama sina kazi, hata kama sijaolewa, hata kama sijaoa, hata kama sina chochote, Yesu ni mzuri tu.
Amina. Amen. Amina.
Yesu anafaa tu. Acha nikose vya dunia, lakini ninaye Yesu ambaye nitaishi salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtazamo wako unaendana na Mungu. Watu wengi wamevunja mahusiano yao au wameharibu ule utaratibu ambao Mungu alikusudia kwa sababu ya mitazamo tu. Anaona nini? Biblia inasema Yeremia, Mungu akamwambia unaona nini? Anasema naona ufito wa mlezi. Anasema umeona vema. Haleluya. Macho yako yaone vizuri. Jambo la nne, kiburi. Haleluya. Kiburi kinavuruga utaratibu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mafarisayo walikuwa wanajiinua sana kipindi cha Yesu. Walikuwa wanaona wao wana dini nzuri kuliko wengine. Wanaona wao wana Mungu kuliko wengine. Kwa hiyo kiburi hichi kikawapa matokeo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, kiburi kinaondoa uhusiano wako na Mungu. Hata kama Mungu alitarajia kukuinua, hata Mungu alitarajia kukutendea mema, lakini unapoingiza kiburi, Mungu anaondoa kila kitu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha niwaambie, hakuna dhambi mbaya ambayo inamuuza Mungu katika dhambi zote, kiburi. Na kiburi hiki ndicho kilichomshusha wapi? Shetani kutoka mbinguni. Alikuwa ni malaika mzuri, afu alikuwa na cheo kikubwa, alikuwa akiheshimika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa sababu ya kiburi, kutaka kufanana na Mungu, awe kama Mungu, basi Mungu akamshusha akamwondoa. Lakini mpango wa Mungu na huyu na shetani ulikuwa mzuri kabisa. Walikuwa wakijadili mambo mazuri kabisa. Walikuwa wakifanya huduma nzuri kabisa. Lakini alipoingiza kiburi cha kutaka kufanana na Mungu, hiki kikamfanya ashushwe. Haleluya. Leo anaitwa shetani, lakini alikuwa haitwi shetani. Ameitwa shetani kwa sababu ya kiburi chake. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika Yakobo, hebu tusome kidogo Yakobo tuone. Yakobo 4:6.
Yakobo 4:6. Nasoma. Lakini hatujali sisi neema iliyozidi.
Rudia tena.
Lakini
Kutujalia.
hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo kusema Mungu hawapingi wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Mungu anawapinga wanaojikweza. Anawapa neema, anawapa kibali, anawapa upendeleo watu wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukisoma waraka wa Petro anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliye hodari ili awakweze. Haleluya.
Amen.
Kukwezwa ni kuheshimiwa, ni kutukuzwa. Amina. Unataka kutukuzwa, unataka kuheshimiwa, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiburi kinaondoa au kinaharibu kabisa kinaharibu mahusiano yako na Mungu, utaratibu wa Mungu. Kuna wengine Mungu aliwapangia hata hapa, kuna wengine Mungu amepanga, sio watu wa kawaida. Mungu anajua, sisi hatuoni, lakini ndani ya Mungu anajua kwamba nani ni nani, nani atakuwaje. Lakini ukitaka utaratibu wako uende vizuri, hakikisha kwamba unaondoa kiburi. Hata kama Mungu amekujalia neema ya karama mbalimbali, ondoa kiburi. Haleluya.
Hata kama Mungu amekujalia unajua vitu vingi kuliko wengine, ondoa kiburi. Haleluya. Hatuwezi kufanana na kila mtu ana cha kwake, na hicho cha kwake kinamsaidia, kitakusaidia hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeumbwa kwamba akakosa kitu. Kila mmoja wetu hapa ana kitu cha kujifunza kupitia mwenzake. Haleluya. Sasa mimi na kila kitu. Hapana, wewe huna kila kitu. Hata huyu aliye jirani yako, mkono wako wa kushoto, wa kuume, ana kitu.
Ndiyo.
Haleluya. Sasa kama Mungu amekujalia hiyo neema, basi nyenyekea, itumie kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa mali, amekupa vipawa mbalimbali, vitumie kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini ukienda kinyume, Mungu ataondoa kila kitu. Amen. Jambo la tano, kurahisisha mambo. Kurahisisha mambo, kufanya mambo yawe kirahisi rahisi. Nataka nikwambie hakuna jambo rahisi. Kila jambo lazima lina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu tulio nao ni kizazi ambacho kinapenda kurahisisha vitu. Hata ukombozi wako haukuwa rahisi. Wewe umeokolewa leo na neema ya wokovu, usione kwamba ilikuwa rahisi. Kwa safari ya msalaba kwamba Yesu alikuwa rahisi rahisi tu kupigwa, akaenda akamaliza kazi. Yaani ilimgharimu apate aibu, adhalalishwe kwa ajili yetu. Ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu aligharimika kumtoa mwanae pekee aje afe kwa ajili ya ulimwengu, aligharimika. Kwa hiyo usichukulie mambo kirahisi. Ndio maana nyakati za leo mambo ni mengi, imani ni nyingi, kwa sababu ya kurahisisha mambo. Mtu anakuambia kwamba njoo utapata mke, njoo utapata kiwanja, utapata magari. Hivi magari yanakuja kirahisi hivyo unavyoona? Hivi mke anapatikana kirahisi hivyo? Haleluya. Usichukulie mambo kirahisi. Tumevuruga utaratibu wa Mungu. Utaratibu wa Mungu ni kulipa gharama. Ukitaka kuinuliwa lazima ulipe gharama. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili Mungu naye atimize. Bwana Yesu asifiwe. Unaona katika habari ya kuoa kina Yakobo alitumika miaka karibia 20, lakini alikuwa anatumikia mke. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, naomba kila kitu kina gharama. Ukitaka baraka zina gharama. Haleluya. Kitu chochote lazima kina gharama zake. Kwa hiyo ulimwengu wa leo tunachukulia mambo rahisi. Mtu asikudanganye. Nataka nikwambie leo, mtu asikudanganye. Chochote kile kinatakiwa na wewe mwenyewe usike. Haleluya. Sasa wewe ni mtenda dhambi, Mungu akakupega. Mungu akupe vitu vyako vya thamani. Huyu Mungu ni mjinga kiasi hichi? Haleluya.
Amina.
Wewe hufungi, wewe huombi, unasema Mungu nipe tu. Na Biblia imesema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na nini? Na kuomba. Kwa nini wewe hutaki kufunga, hutaki kujitoa? Haleluya. Unangoja Mungu akupe. Kurahisisha mambo kumeharibu utaratibu wa Mungu. Utaratibu wa Mungu hauko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome, tutaona. Kwa hiyo tumegeuza injili kuwa rahisi sana. Hebu soma hapo Matendo 14:22, itakusaidia.
Wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Safari ya mbinguni au maisha ya wokovu, juzi nimefundisha ni vita. Aliandika akasema maisha ya wokovu ni nini? Ni vita. Haleluya, sio rahisi, lazima mkampingeni shetani naye atawakimbia. Pasipo kumpiga hawezi kukimbia. Katika maisha chochote unachokihitaji lazima ugharamike. Hapa Paulo akasema akawafundisha wale ambao wameamini kwamba wailinde imani. Kuilinda imani sio rahisi. Kuna vitu ambavyo ulivizoea unatakiwa uviache. Kuilinda imani ni sawasawa na kulinda mboni ya jicho lako. Pakiingia mchanga mbona unafumba? Haleluya. Mbona usikae macho hivi mchanga uingie, mdudu aingie, upepesi?
Si tungekaa hivyo, lakini tunafumba kwa sababu tunalinda vitu fulani, jicho lisiharibiwe. Haleluya.
Amina.
Vile vile hata wokovu unalindwa, na kulinda wokovu ni gharama. Ndio maana Petro akawaambia kwamba imetupasa kuingia mbinguni kwa dhiki, kwa mateso. Ina maana kuna vitu vingine, wakati mwingine tunaingia katika mazingira magumu, lazima tukubali, kwa sababu ndiyo safari, kwa sababu ndiyo njia. Haleluya.
Amen.
Zamani tulikatazwa na wachungaji, kasema kuna mtu alitunga wimbo, tambalale mbinguni ni tambalale, tambalale mbinguni hakuna milima. Sasa jamani, sio tambalale. Kama umeokoka unasema mbinguni ni tambalale, hakuna utambalale, lazima tutapita.
Amina.
Biblia inasema kwamba anasema Yesu akamwambia wanafunzi wake, si katika nini kumwamini, hata na kuteswa pia.
Amina.
Pamoja naye. Usiamini tu Yesu ni Bwana, ukaona naimba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, ni Bwana kweli, lakini hata njia zake sema Yesu ni Bwana.
Amina.
Hata unapopata dhiki sema Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapopitia magumu sema Yesu ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tusichukue injili kirahisi. Vitu kama hivi vichache na vingi vingine vinaharibu ule utaratibu au vinaharibu mpango wa Mungu. Mungu amepanga mambo mema kwako, amepanga vitu vizuri kwako, lakini unapoingiza vitu vyako vinaharibu ule mtazamo wa Mungu au vinaharibu utaratibu wote wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akubariki. Karibisha maswali. Nyongeza kwanza. Tuko darasani, nyongeza. Kama unanyongeza, ili ni darasa, unataka kuongeza kitu hapo kutokana ili somo ujazie hapo, sio mbaya. Karibu nyongeza pia. Nataka nijue mwanafunzi aliyeelewa vizuri. Haleluya. Hata maiki nyingine kwa nayo nyongeza, nyongeza. Nyongeza inamfanya mwalimu kuwa wanafunzi wameelewa. Vile unavyoongeza najua kabisa hili somo limekusaidia. Vile unavyojua wewe, sio nilivyofundisha mimi, vile unavyojua kutokana na nilivyofundisha. Nakaribisha nyongeza. Jamani, tu askari tuwe unanyongeza, simama, si umesikia? Haya, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilivyoelewa neno la leo nasema kwamba unapohitaji kufanya mambo yako, usifanye wewe kama wewe, muunganishe Mungu katika mambo yako, muhusishe Mungu katika mambo yako, ili mambo yako yapate kwenda vizuri.
Amina.
Amen.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi leo nimejifunza kitu kikubwa kwamba katika maisha ya wokovu natakiwa nijitathmini mimi mwenyewe, nijichunguze mimi mwenyewe katika safari yangu ya kwenda mbinguni ili niweze kuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Amina. Amina. Basi kama hakuna maswali, mimi nimshukuru Mungu na Mungu akubariki. Lakini angalia njia zako, angalia utaratibu wa Mungu. Mungu ana mpango mzuri na wewe, lakini unapoharibu ule utaratibu wote unaisha. Haleluya.